Oh, Bwana asifiwe sana. Amen. Tunashukuru Mungu wakati mwingine kwa kutuleta pia katika nyumba yake ili tusikie neno lake. Naamini ya kwamba hata ingawa hatukutani, tunaendelea kuabudu katika manyumba yetu, kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba tusifanye moto ya roho kuzimika, na kwa hivyo ni vizuri sana. Katika neno la Mungu, katika kitabu cha Ufunuo chapter 22 na verse 12, the Bible says, "Behold, I am coming soon, and I shall bring my wages and reward with me to repay and render to each one just what his own action and his own work merit." Praise the name of the Lord. Nataka niwaambie ya kwamba wadugu, ya kwamba Yesu anarudi, na ni vizuri sana katika mambo mengi tujue ya kwamba Yesu ata wakati kuu kama anakuja. Yesu anakuja kwa sababu ya mambo mawili kama vile tumesoma. Jambo la kwanza, atakuja kuchukua kanisa lake ambalo ni wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo anakujia kanisa ambalo ni takatifu. Tuwe tumejitayarisha. Katika kitabu cha Matthew chapter 25 tunaona wanawali ambao walikuwa 10. Watano walijiandaa na wengine 5 hawakujiandaa. Na kwa hivyo ni vizuri sana tuwe tumejiandaa. Jambo la pili, Yesu anakuja kutulipa kazi ile tumemfanyia. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo anakuja na zawadi yake. Ni vizuri sana wakati kama huu tusilale kama ulimwengu, tuendelee kumfanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe. Katika hiyo kitabu cha Mathayo 25 pia tunaona Yesu akipatia mfalme akipatia wafanyikazi wake talanta, lakini mmoja wao akasema atafanya kazi, akaenda akaficha, na alipokuja hangeweza kuzawadiwa kwa kazi yake. Kwa hivyo hata katika hali hii tuko tunapitia, tujue ya kwamba Yesu anarudi, anarudi kutuchukua, tuwe tayari. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, anakuja kulipa kazi tunafanya. Tusilale wakati kama huu, ni vizuri tujiandae, ni kwa sababu Yesu anarudi na atatulipa kazi ile ambayo tunafanya. Na Mungu atubariki sana tunapomngojea. Amen.